Mtiania wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina, amesema akichaguliwa kuwa rais wa Tanzania atatumia jukwaa la hotuba yake ya kwanza mara baada ya kiapo kutangaza mchakato wa katiba mpya na kuwashughulikia wabadhirifu papo hapo. Mpina amesema suala la kukomesha ufisadi halitahitaji subira katika serikali atakayoiongoza, kwani atalishughulikia swala hilo ndani ya masaa 24 mara baada ya kuapishwa urais. Ahadi hiyo inakumbusha kile alichokifanya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ndani ya saa 24 baada ya kuapishwa Januari 25, 2025, alipotia saini amri ya kusimamia kwa muda wa siku 90 misaada yote ya maendeleo kutoka Marekani kwa lengo la kufanyia tathmini upya. Mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2020 hayati Bernard Membe naye alitoa ahadi kama hiyo, ingawa kwa muktadha tofauti. Membe aliahidi baada ya kuapishwa na kutia saini kwa wino mwekundu kuwa rais watakwenda Ikulu kusherehekea. Mpina amesema hayo siku ya Alhamis Agosti 14, 2025 alipozungumza na waandishi na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu alipojiunga na ACT Wazalendo na kuteuliwa kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho. Kuhusu ilani ya uchaguzi wa chama chake, amesema amekiahidi kufufua mchakato wa katiba mpya ndani ya miezi 6, hivyo atakaposhinda na kuapishwa atatangaza kufufua mchakato huo papo hapo jukwaani. Amesema atafanya hivyo kwa sababu yeye ni muumini wa serikali tatu na katiba atakayotaka iundwe itazingatia mfumo huo wa serikali. Uamuzi kama huo umeahidi kuufanya dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma na mafisadi, akisema katika jukwaa la hotuba yake ya kwanza ya siku ambayo atatia kiapo, basi ataweza kuwashughulikia watu hao haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mgombea ama mtiania wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina, ambaye zamani alikuwa akikitumikia chama cha CCM, ndicho ambacho amekilenga punde tu atakapoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.